Kazi ni kumpiga, chakula chake afanya kuiba, akimwona wapika kama chai wampiga chuma. Mimi mama huku niko matesoni hivi sasa. Mimi naomba mnifanyie bidii mimi niondoke huko. Mimi napata mateso sana mama. Kwa hivyo mama, basi watoto wangu wao, mimi sijulikani kama mimi nitarejea tena Kenya. Mimi napata mateso sana. Mimi nafanywa kazi za lazima lazima jibu. Nikifua mwambia nguo zikutakata rejea tena. Akifagia mwambia piga deki tena. Hukutakasa nino. Fanya tena bidii. Yaani mateso mpaka dakika ino akili mateso. Hivi mimi naomba mnifanyie msaada mwenzenu. Mtoto wangu arejee nyumbani.
Wajua kwa saa hii kuna mabroka ambaye mmoja ana ofisi lakini wengi ni wawe wa kando kando. Sasa tatizo hilo, hata tukipiga simu yule aliyekuwa hali ya kuwa alimchukua pia saa hii hachukui simu.
Sasa tuko hapa kama shirika la Haki Afrika kuita ama kutoa mwito kwa serikali na idara ya usafirishaji na mambo kama hayo waweze kuingilia kati mambo haya, kwa sababu wajua cases kama hizi zitazidi, especially wakati hii ya corona, wakati watu wamepoteza kazi, kutakuwa na cases kama hizi. So it is high time kama serikali waweze kuingilia mambo kama haya na waweze kuangalia jinsi wataweza kuderegister zile brokerage agents ambazo zinatumia hao wasichana vibaya kupata fedha, na waweze kama itakuwa na umuhimu waweze kutilia mkazo kuwa kwamba hao brokers waweze kuwa registered na waweze kuwa wanajulikana.
Kwetu kama shirika la Haki Afrika ni kupeana onyo kwa brokers ambao wanazidi kurecruit watu katika masuala ya kazi, wanawadanganya na kuwahadaa Wakenya wengi kwenda nchi zingine na kuwapatia ahadi kwamba maisha yatakuwa mazuri katika nchi kama zile, lakini si kweli. Wale wanaofanya kazi hii wengi wanatafuta commissions, na tunajua ya kwamba wakati huu wa corona flights nyingi zilizuiliwa. Kwa hivyo sasa kumeanza a surge ya recruitment ambayo inaendelea, inapeleka Wakenya katika nchi ya Saudia kwa sababu kuna market kubwa ya labor katika nchi ya Saudia, na wale wanaopelekwa kule wanapata mateso. Kwa hivyo kwetu ni kuomba ya kwamba serikali iingilie kati swala la recruitment agencies. Wale wote wanaofanya recruitment ya kupeleka Wakenya katika nchi kama hizi wawe ni watu ambao wako registered na wako vetted na wanajulikana ofisi zao ziko mahali fulani. Na ikiwa atapatikana mtu yoyote ambaye anampeleka Mkenya katika nchi kama zile kwa utumwa, anajua ya kwamba mtu huyo anaenda kutumiwa vibaya, basi mtu huyo kama shirika la Haki Afrika tutamchukulia hatua za kisheria. And we want to be very clear, kama unafanya kazi ya recruitment agency, wachia recruitment agency zile ambazo zimekuwa registered. Usiende nchi kule ya Saudia ukirudi ukajifanya wewe ni recruitment agent. Usije kwa vile wewe ulisafirishwa unataka kupeleka mtu mwingine katika nchi hiyo bila mpangilio. Kwa hivyo sisi tunawaonya wale wote ambao wanahusika katika ku recruit watoto wetu, dada zetu, ndugu zetu katika nchi kama za Saudia, wawe ni agent ambao wako registered, na ukipatikana unapeleka mtu kwa njia ya mkato, basi shirika la Haki Afrika litachukua hatua za kisheria dhidi yako. Na sisi pia tunaonya Wakenya, tunajua hali ni ngumu sana ya kiuchumi, tunajua kazi katika nchi ya Kenya hakuna, lakini ujue pale unapopelekwa, usikubali kupelekwa hivi hivi. Unachukuliwa unapelekwa katika nchi hata ujui, hakuna mkataba una sign wowote, ama mkataba unapewa katika lugha ya Kiarabu na wewe unatia sahihi. Lazima uangalie napelekwa katika nchi gani. Unaweza kuwa unauzwa, unapelekwa nchi ya Iraq, unapelekwa nchi kuna vita, wewe unapelekwa tu, ndio ukifika huko unakuja unapata shida. Kwa hivyo tunaomba serikali imsaidie Mwanaiki Said ambayo yuko katika nchi ya Saudia. Tumetuma ujumbe kwa IOM, tutatuma ujumbe kwa Ministry of Foreign Affairs, waziri aweze kusaidia familia hii. Tunajua wako na uwezo wa kusaidia katika swala hili na wamesaidia kitambo, hili haliwezi kuwashinda. Kwa hivyo tunaomba waweze kumsaidia Mwanaiki Said ambayo ni mama ana watoto watatu, mama ambao ana watoto wake wanamtegemea. Kwa hivyo tutaomba serikali iweze kumsaidia. Asante. Oh, sawa. Lakini si una sababu.
Bado piga.
Basi nimekupigia tu namba zetu
Bado piga.
Clip nyingine na
Sawa.
I worked in this industry for quite some time.